Kwa ujumla ni semina ambayo inaenda kufungua akili kwa vijana na kuwaonyesha ya kwamba si vitu tu lazima mjifunze darasani, lakini kuna vitu vingine ambavyo mnaweza mkajifunza nje ya darasa ambavyo ni vya muhimu zaidi kwa kijana. Akishamaliza chuo lazima awe navyo. Mimi nahisi kitu kimoja, maandalizi ya ukiwa hapa, maana tuna matarajio makuu kama matatu ambayo lazima ujue, jamii lazima ijue. Moja kwanza, jamii tulionayo kuna kitu kinaitwa kwamba ukimaliza hapa chuoni tuna matarajio mengi sana. Moja ni kwamba nje kule kuna ajira, lakini pia nje kule hakuna ajira. Lakini kitu kingine cha tatu, nje kuna ajira ambazo unaitengeneza wewe mwenyewe. Sasa kupitia hii event ambayo tumeiandaa hii, ambayo nimeiandaa, ni kuhakikisha kwamba vijana wanafunguka na kuona umuhimu wa kwamba kila walichokisomea kumbe wanaweza wakakitumia kujiajiri wao wenyewe. Vijana watakuwa na mtazamo mkubwa sana kwa sababu ya kila ambacho wanajifunza darasani, lakini matumizi yake ya kile ambacho wanachojifunza darasani hawajawahi kuyaona. Sasa hapa tunaenda kuwaonyesha kwenye hii semina, tunaonyesha kwamba matumizi yake ni 1, 2, 3. Anawezaje kutunza labda muda, anawezaje kuitumia elimu maalum katika mazingira ya upatikanaji wa vitu mbalimbali kama ajira na vitu vingine kadha wa kadha.
Leo nimejifunza vitu vingi sana. Nikiwa nimejifunza kwa mfano jinsi ya mwanadamu anavyoweza kukombolewa kifikra, jinsi gani vijana tunavyoweza kuweza kutatua matatizo yaliyopo katika jamii. Kwa mfano nimejifunza kitu kikubwa sana kwamba elimu kwa elimu tunayopata moja kwa moja inatakiwa iweze kuikomboa jamii. Sasa tunawezaje kuikomboa jamii? Tunawezaje kubadilisha mawazo ambayo waliokuwepo kwenye jamii na yakabadilika? Tunawezaje kutumia elimu tunayoipata kuwafanya watu sasa wabadilike kwa upande wasio na elimu maalum. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaweza kufundisha mwanafunzi wa kawaida pamoja na yule mwenye mahitaji maalum. Mpaka hapa mimi naweza kufundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum na ambao hawana mahitaji maalum, kwa sababu degree tunaochukua ni ya elimu. Kwa hiyo unajifunza jinsi gani unavyoweza kumbadilisha mwanafunzi au kwenda kumsaidia. Kwa sababu sisi kwa mfano tunadili na watu wenye ulemavu wa macho. Unabidi uanze kuisaidia jamii yake, usaidie wazazi. Kwa mfano wana mitazamo tofauti. Kuna mtu anaweza kama ameficha mtoto wake ndani, anaamini ukimuuliza atakwambia mtoto haoni, kwa hawezi kusoma. Kwa hiyo lazima uanze sasa jinsi gani unavyoweza kuanza kumsaidia yule mtu kimtazamo, aweze kujua kwamba na huyu anaweza kusoma, na huyu anaweza kufanya mambo mengine kama mtu wa kawaida. Lakini pili unakuja kwa yule mtoto, yeye anatoka na zile mentality alizotoka nazo kutoka kwa wazazi wake, kwamba mimi ni mlemavu, mimi siwezi kufanya chochote. Na yeye inabidi sasa uanze kumsaidia ili aweze kujua kwamba na mimi naweza kujishughulisha na vitu vingine vingi tu. Kwa sisi tunaosoma elimu tuna theory za hivyo kwamba ili ufanikiwe lazima uwe umejaribu mara nyingi sana. Kwa mfano mimi naweza kufanya kazi zote ambazo wewe unaweza ukafanya. Yaani mpaka shamba nalima, napalilia mahindi, nafanya shughuli zingine zote yani. Kwa hiyo yani inanijengea kujiona kwamba mimi ni wa kawaida, yani sina tofauti kubwa na wewe. Tofauti yetu labda ni macho tu, kwamba wewe unaweza ukaona, mimi naweza nikapokea maelekezo kwa njia ya mfumo mwingine wa sauti. Napenda kuambia vijana kwamba ni lazima wawe wathubutu, wawe ni watu wa kufanya majaribio, wawe ni watu wa kufanya. Yaani unapokiona kitu kinaingia ndani yako kuelekeza kwamba fanya hichi, hicho ndo kitu unachotakiwa kufanya, unachotakiwa kuanza nacho. Na maisha sio lazima uwe na pesa. Kuna mwingine anaweza akafikiri kwamba ili nifanikiwe lazima niwe na pesa. Lakini mimi naweza kukwambia tu ili ufanikiwe ni lazima uwe na wazo. Ukiwa na wazo tayari unaweza kufanikiwa.